Unanukia na marashi mazuri. Sasa umeshakuingilia.
Msaada! Msaada!
Habari yako binti?
Salama.
Mbona umekaa peke yako? Inaonekana labda hauko sawa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, ukiitazama hii dunia ina vitu vingi sana vizuri, lakini haviwezi kupendeza kama hakuna furaha. Na isitoshe nadhani wengi hii dunia inawatesa kwa sababu wanakuwa hawana furaha thabiti. Lakini nikupe hongera kwa sababu ni mdada mzuri sana.
Mika, tuondoke.
Aha, njoo wewe dada. Mbona unataribu rafiki yangu? Hela yangu inakaa miezi mitatu. Hata nakupigia simu yangu upokei. Naomba hela yangu. Hela yangu. Hela yangu na mimi miezi mitatu hela yangu ipo kwako. Eh? Naomba hela yangu, nikuvumilie nini? Sio kukuvumilia, naomba pesa yangu.
Kaka, nilikuwa naomba uniongeze siku hata wiki moja tu nikupatie.
Nikuvumilie nini? Naomba pesa.
We, ndio huyu.
Ndio huyu.
Sister, huu sio muda wa kuomba hapa, sio kanisani wala msikitini. Toa hela.
Unaona hela? Toa hela yangu. Muda umeisha. Eh, wiki ya nini? Toa hela. Toa hela. Eh? Twende, twende. Tarudi.
Tarudi.
Tarudi. Tarudi sister.
Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake. Asa ya nini kujipritendi? Hata unayemkata huenda na mapenzi. Kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili wasifu, maskini fake, maskini fake. Watu wanawana, maskini fake, maskini fake. Kisa mapenzi.
Monica, umelala umpata na usingizi kabisa. Vipi?
Poa.
Unaendeleaje na hali?
Jambo.
Amka basi tuongee na wewe. Nimeamua kunanilia kukuletea na tunda kabisa.
Niambie.
Sasa shoga yangu na issue moja hivi. Namkumbuka yule kaka siku ile aliyekuja kunidai hapa nyumbani? Unakumbuka eh? Tumekutana sehemu. Leo kawa mpole. Bana di. Kweli mimi nakudai, lakini kuna chombo nimekiona pale nyumbani kwako. Mimi tena chombo gani? Akanielezea. Kwa hiyo bwana yule anataka, anakutaka.
Ndugu yangu, mmebarikiwa sana kuwa na ardhi nzuri, kijiji kizuri, na umekuwa mkulima mzuri sana kwenye kijiji hiki. Nadhani wengi wanakutazama kwa mfano, kiasi kwamba unapendezea sana. Nilikuwa natarajia huenda kwa vile jinsi ulivyo, huenda saizi ungekuwa na familia, mke na watoto, lakini sivyo vile ambavyo nakutazama.
Unazungumzia kuhusu mahusiano?
Yeah.
Kaka samani, nyumbani tuisha. Asante.
Hakika ni mwanamke mzuri huyu.
Hapa, hapa, hapa. Hapa.
Kuona kata nisikusaidie.
Hapana, sio vizito.
Bana, nikusaidie tu. Unajua ni mara kadhaa nimekutana na wewe. Hapo hata sijabahatika kujua jina lako.
Naitwa Esther.
Wow, jina zuri. Esther. Unajua kwenye moyo wangu umetengeneza kidonda ambacho hakiwezi kupona bila wewe. Wewe ni msichana mzuri sana ambao moyo wangu umetokea kukupenda sana. Japo nilikuwa sijakufahamu sana, Kiukweli nimekupenda sana.
Ah, asante.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
I see. Pole sana kwa kilichokukuta, lakini na imani kuna siku atarejea. Kubwa kuwa na matumaini tu, lakini usivunjike moyo, huenda unachokihitaji kipo na utakipata. Basi mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza, twende tukaandae chakula tule, maana tumekula matunda sana, hatimaye tutakuja kuugua.
Basi hamna shida, tuondoke.
Sawa.
Wewe nilikwambia huwezi kupokea mtu bila taarifa yangu mimi kujua. Au unajifanya katika huu mtaa wewe ndio mwenyeji sasa. Mimi katika mtaa wote wananijua mimi ndio legendary wa mtaa. Wewe ndio unapokea mtu bila kujua.
Alafu inakuweje unapokea bila kumpa taarifa huyu?
Kijana wangu, hebu muelezee mimi nani?
Huyu ni legend wa huu mtaa, kijiji hiki, aka hiki kijiji. Wewe unachukuaje mtu bila taarifa? Huyu ndo legend. Kwa taarifa zote inatakiwa umpatie huyu.
Wote hapa kijiji chote wanajua. Wote wanakuja kuomba msaada kwangu.
Hebu ngojeni kwanza. Kwanza mnapiga kelele, alafu mpo kwangu. Alafu mbona wewe upendi, unafosi mapenzi kwa nini? Tunakujua ni mkorofi sawa, lakini mtoto kakukataa, afu na wewe chawa. Kila siku nguo moja. Wenzako wanapata hela, changamka, atakupeleka wapi huyu? Changamka chawa, anakupoteza mwenzako.
Unaleta dharau kwa watu sio wajua. Mimi katika huu mtaa matajiri wote wanakuja kwangu.
Ah.
Kuna tatizo gani?
Hey, ndio huyo hapa. Wewe nishakwambia yule binti wa kwangu. Wewe mfuatafuata. Mimi nitakupoteza katika dunia.
Binti yako uko naye kwenye ndoa?
Yule binti yangu mimi nishakwambia mke wangu. Ukiendelea kumfuatafuata mimi na wewe.
Wewe unaweza kuwa hauko sawa kiakili.
Unasema kiakili na mtathmini simpati picha. Hivyo kijana unamjua huyu nani?
Chawa. Punguza kamdomo.
Na wewe shut up. Tuliza mdomo huo.
Punguza kamdomo.
Siongei na wewe.
Kamdomo.
Nikiwa hapa siongei na wewe.
Kamdomo.
Midevu tu.
Okay, hebu naombeni mnisikilize nyinyi. Naona mnashindwa kutumia muda wenu vizuri kwa ajili ya mambo ya msingi, ila msije mkarudi tena hapa.
We kama nani? We kama nani? Hapa tutakuja, panaitwa tutakuja tena. Utatujua. Twende.
Karibu binti.
Asante. Mi nilipita tu kuja kuwasalimia.
Tunashukuru kwa kujali.
Mbona upo peke yako? Rafiki yako yuko wapi?
Alitoka kidogo, alielekea bondeni, lakini saa hizi ni mida yake ya kurudi. Labda ungemsubiria tu.
Hapana, nitachelewa nyumbani, ila akirudi nitampa salamu zangu. Kuacha.
Basi sawa, karibu tena.
Asante. Haya, asante.
Haya, si tu.
Haya, mi naenda.
Haya. Ndugu yangu.
Aha.
Ushaanza kuwa mwenyeji tayari.
Ah, kawaida. Unajua mazingira ndio mkuza mtu eh?
Ni kweli.
Yeah.
Sasa ndugu yangu, unajua bado kuna kitu kinanichanganya. Yule binti Inaonekana anakupenda sana, lakini kinachonipa mashaka ni yule jamaa. Navyomjua ni mkorofi sana, alafu na yeye anamtaka huyo binti. Unahisi itakuwa salama?
Unajua nini mister? Unajua kesi ya mapenzi hata siku moja haijawahi kuingiliwa. Na kesi ya mapenzi huwezi ukaiamua kama uko nje ya hayo mapenzi. Bali kesi ya mapenzi huwa wanaiamua ni wale ambao wako ndani ya hayo mapenzi. Ukikuta wapenzi wanagombana, basi unaweza ukawaachia ugomvi wao, kwa sababu wale wakipatana watakuwa mnafiki.
Ah, ni kweli, lakini yule jamaa anatembeaga na vijana wake. Naogopa asije hata akakuua, kwa sababu yule jamaa ni katili sana. Alafu isitoshe wewe bado mgeni, hujawa mwenyeji sana.
Ah, unaogopa kufa? Labda nikwambie Kifuu, wewe ni rafiki yangu sana, na isitoshe kipindi chote umeishi na mimi, sijaona kasoro zako, ni mtu mwema sana. Lakini nakuahidi kitu kimoja, hakuna kitu ambacho kitaharibika, ila nadhani kumebakiza muda mchache sana. Pindi mission tu itakapokamilika, kila kitu kitakuwa poa.
Mission?
Ah, usijali bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kesho nadhani nitakuwa na safari, nitaelekea mjini mara moja. Kwa kesho sitokuwepo kabisa, tarudi jioni. Sawa ndugu yangu, basi haina noma.
Basi sawa, hamna shida. Basi mimi naingia gengeni hapo kidogo.
Ah, poa, mimi wenyewe nakaribia kukomaa.
Haya, poa.
Haya poa. Ah, tayari sana.
Yaani wewe mama, mimi nagonga mlango. Muda wote huo kumbe upo huku unachuma mboga. Mimi nagonga mlango kwako unisikie au? Nimekupa kazi yangu utaifanya. Mwanamke mwenyewe sijui umemwezesha wapi? Hivyo unachukuliaje mimi?
Eh bwana, wewe usinichanganye mimi. Maisha yangu mwenyewe yananichanganya. Wewe pia unataka kunichanganya. Hebu usinichoshe bwana.
Unajifanya mtaani kote hapa najua mimi nani. Wabishi wote wa mtaa wanakuja hapa, legendari wa mtaa. Wote wanajua mimi nani. Wewe unajua unijibu hivi mimi hivi?
Wewe usinichanganye. Sawa? Mapenzi hayalazimishwi. Alafu wewe umenituma mara ngapi? Kuna pesa yote ushawahi kunilipa mimi? Wewe vipi? Nenda bwana huko.
Ah, sasa hivi unajibu hivyo eh? Sawa. Ngoja.
Utafanya nini?
Ngoja. Ngoja.
Karibu sana.
Asante.
Hivyo ulisema unaitwa Monica eh?
Ndiyo.
Karibu sana Monica. Hapa ndo nyumbani. Jisikie huru kabisa.
Asante. Sitawezaje kuishi humu na nyinyi mpo wawili?
Jali kuhusu hilo, sababu tumeshaamua kuishi. Hakuna chochote kitakacho. Kila kitu kitakuwa.
Utapata mavuno kwenye shamba lake.
Sawa. Hivi rafiki yako yuko wapi? Mbona sijamuona?
Naona mko mgeni. Kwema lakini.
Ndio kashafika.
Amepata kazi siku hizi?
Ah, kuhusu kazi sijajua, bado sijafahamu vizuri.
Labda kwa muda mwingine kama nitaweza kukaa naye kuzungumza, utaelewa.
Ah, ndugu yangu. Sasa tunafanyaje kuhusu?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea kwa ajili ya kuchukua mahitaji ya jioni, lakini ndo nikakutana na ya.
Okay. Basi mimi ngoja nikaangalie chochote kitu.
Hapana. Wewe njoo ukae na mgeni. Acha mimi nikatafute. Then nitarudi nitakuta.
Okay.
Basi naomba niweke ndani.
Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na
Monica, mimi naacha.
Karibu sana.
pendana naye, ukimkosa kakuchenga
Asante.
chengana naye.
Vipi, kuna tatizo?
Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba
Na mbona ni usiku sana?
Kuna tatizo kidogo limetokea nyumbani.
lake. Asa ya nini kujipitendi? Hata unayemkata huenda na mapenzi, kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili wasifu, maskini fake, maskini fake, watu wanauana, maskini fake, maskini fake, kisa mapenzi.
Okay. Labda nikwambie kitu. Unajua kwenye hii dunia kuna binadamu wengine wana roho mbaya sana.
Sawa na maisha halisi. Akiwa na furaha ni sawa na anga kuwa na mbalamwezi.
Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda
Akiikosa furaha ni sawa na anga kuwa na giza. Hivyo sana dumu na furaha kama watu ambao wanakuzunguka
pendana naye, ukimkosa kakuchenga
sio sahihi.
chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake.
Na ukiona umekaa sehemu unaumia, basi hapo sio sehemu. Na ukiona upo katika mazingira na ukajihisi una amani, basi hiyo ni sehemu sahihi.
Asa ya nini kujipretend? Hata unayemkata huenda na mapenzi, kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili wasifu,
Hivyo choshe sana angalau ili upate kupumzika.
Jisikie amani sana.
maskini fake, maskini fake,
Nashukuru sana, nashukuru.
Karibu. Karibu.
Nakuja. Karibu.
Asante.
Ah! Esther.
Mungu wangu, mbona unasema hivyo?
Mambo mzima, karibu.
Poa, mzima. Asante.
Karibu.
Asante. Pia maisha magumu nataka wewe mwenyewe. Ah, ngoja. Ona hii faili. Tia hii faili. Utaipitia. Naomba nipigie.
Basi sawa. Umekataa hata kunywa maji ya kunywa?
Nawai, yaani nawai.
Basi sawa. Karibu sana.
Asante.
Sawa. Jamani.
Ni kweli ninachokiona kwenye macho yangu ama Monica huyu huyu rafiki yangu nilimpokea hapa kijijini? Jamani. Kumbe ndo matajiri hivi. Afu na huyu kaka silikuwa wa kawaida tu, na silikuwa mkulima. Hili kweli dili. Hili ni dili. Mwaka huu lazima na mimi niende mjini.
Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake. Asa ya nini kujipritendi, hata unayemkata huenda na mapenzi. Kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili wasifu, maskini fake, maskini fake. Watu wanawana, maskini fake, maskini fake. Kisa mapenzi.
Shida nini? Pole. Pole. Utakuwa vizuri, sawa? Kuna jambo nataka nikwambie leo. Wewe ni mtu muhimu. Katika kutazama na kuona, basi nahisi kabisa moyo wangu, macho yangu yamekuona wewe. Kwa uzuri wako kwangu ni
Sasa sana. Nilikwambia hukunielewa. Eh? Sasa utataja au hautotaja? Bado unaleta ujeuri eh? Eh?
Ni wewe. Ni wewe Dola rafiki yangu.
Kwani ulifikiri nani? Taja.
Nishafika hapa, tulia. Kiza boss.
Hello? Ndio. Ah, sawa, sasa hivi. Sawa. We, tuondoke.
Ndio.
Baki naye hapa.
Okay, sawa. Tulia mchumba.
Kaa vizuri hapo. Uko mzuri? Kaniachia mrefu kama wewe. Mzuri sana.
Msaada!
Kwanza piga bosi kwanza. Unanukia na marashi mazuri. Sasa umeshakuingilia.
Msaada! Msaada!
Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na
Pole baby, utakuwa sawa. Ukifika tu geto na kupaki cha moto moto, maumivu yote yanapotea.
pendana naye, ukimkosa kakuchenga,
Something. Yeah. Ukifika tu geto
chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake.
Bora kama bosi bwana. Kupa kupa watoto wenu. Sawa. Yeah. Yes.
Asa ya nini kujipretend, hata unayemkata huenda na mapenzi. Kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa
Bosi vipi?
Fresh vipi?
Sasa vipi shemu mkuta sawa?
Yeah, yuko poa. Poa.
Pole pole bosi.
Asanteni. Sawa, jitahidini afike nyumbani apumzike. Sawa my dear. Takuja. Sawa.
Sawa bosi.
Shem, kwa salama?
Mpelekeni nyumbani.
Sawa bosi.
Huyo sisi tukimpata lazima tummalize.
Na sichokijua hii mtaa sisi ndo mabigibia.
Sisi ndo mabingwa. Mtoto aniogopa mimi, yeye nani?
Napokukubali.
Sura. Bora tumekutana wewe. Yaani mimi na hasira wewe ndugu yangu kwa tawala. Tawala tukimbia. Huyu vipi? Atuchukulia chukuliaje?
Eh? Unafanya hivi ndio nini hivi?
Wewe unatujua
Mapema sio nacheka tena.
Fanya kazi yako.
Yeye ni shenyie sugar mami. Hii sio mtu wa kawaida. Hii ni action. Chezana na mimi.
Wewe unausuje mimi? Mika unausuje mimi napigwa? Nikazo. Wewe mwana uko karibu yangu nini? Nikazo. Wewe mshahara nini?
Mikazo.
Mshahara nini? Mimi siku mwezi huu upate mshahara mbwa. Niko kata. Basi mtoto.
Vipi tena? Nini kimetokea?
Wewe dogo. Nini? Nini?
Nasikia kitu kama kimepiga huko nyuma.
Kitu gani?
Sijajua kitu gani boss. Mkuu. Samahani mkuu. Samahani mkuu. Kuna mtu nahisi kama kuna mtu amekuja kunipiga nyuma, sijajijua.
Wewe hujakiangalia?
Sijakiona mkuu.
Huyo atakuwa alikuwa anafanya ujinga wake huyu. Huyu kijana mzembe mzembe sana yani.
Hapana mkuu, samahani. Nimepitiwa tu mkuu.
Au ulikuwa unamfanyia nini huyu? Mtuhumiwa.
Nilikuwa sijavaa chochote.
Hujafanya kitu chochote mtuhumiwa wewe?
Matamanio yameniingia tu mkuu, samahani. Samahani, matamanio yameniingia mkuu. Samahani.
Sasa ninamtaka huyo mtu. Sasa hivi namtaka.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Twende ukamtafute.
Sawa mkuu.
Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, utolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno, iwe mvua utapata mavuno, iwe kiangazi utapata mavuno kwenye shamba lake. Asa ya nini kujipretend, Unayemkata huenda na mapenzi, kwenye mapenzi wanafeki wengi, mwisho tunakuwa maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili majina, maskini fake, maskini fake. Wengine wanabadili wasifu, maskini fake, maskini fake. Watu wanawana, maskini fake, maskini fake. Kisa mapenzi. Yeah. Kutafuta penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna
Kijiji kizima. Demu mzuri kama wewe mali yako achukue, yani
Hizo ni shughuli zenu
mate,
haiwezekani kabisa unajua.
sasa ndio mnatakiwa mtumie nyinyi.
Wote mtaani hapa wananiogopa mimi.
kutulimi ujing'ate, ukimpata naye
Ye nani amekuja juzi sijui jana, alafu
Yaani unamalizaje?
kupenda
ananichukuliaje mimi?
Twende.
pendana naye,
Siwezi kumwacha kizembe mimi.
Si ndio hao?
Sawa.
chenga
We.
chengana naye. Hakuna siku utakosa mavuno,
Kijana, fanya kazi yako. He.
iwe kiangazi utapata kwenye
Tena nikazia. Sasa silo nini?
asa ya nini kujipretend, hata unayemkata huenda na mapenzi, kwenye mapenzi wanafeki wengi. Maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili majina.
Kwani mna haraka ya nini?
Maskini fake, maskini fake, wengine wanabadili wasifu. Maskini fake, maskini fake, watu wanawana.
Matatizo?
Maskini fake, maskini fake, kisa
Hapana. Nipe habari.
Kazi yako.
mapenzi.
Oh. Okay. Nakuamini sana kijana wangu. Okay, nyinyi mna matatizo gani? Hebu nisikilizeni. Najua nyinyi wote mna njaa na pesa. Hebu wakati mwingine mnitafute tukae mezani nibadilishe maisha yenu. Sawa? Siteseke sana. Baby, wenzetu, wala usijali. Vijana, ondoke.
Penzi kweli litafanya tape tape, utahisi mgumu mkate na kujisi huna mate, kutolimi ujing'ate, ukimpata naye kupenda na pendana naye, ukimkosa kakuchenga, chengana naye. Hakuna siku utakosa.